Bila shaka wanasimba wanaendelea kumfurahia Neo Maema. Sijajua upande wako umemtazama vipi na pengine umetazamaje jana mpira na kabla hatujaenda kumchambua Neo Maema kiundani zaidi.
Cha kwanza nilivyouona mpira ulivyokuwa, namaanisha South Africa walikuwa matatizoni kweli kweli.
Ndio.
Kwa maana hiyo kwamba Guinea walikuwa na quality nzuri uwanjani, walikuwa na kasi, walikuwa na ubunifu. Walikosa tu bahati, lakini wakapoteza mchezo. Kwa hiyo tunasema kwamba timu nzuri ilipoteza mechi.
Pengine namna ambavyo umemuona, lakini pia jana kati ya mtu ambaye alibahatika kuipatia goli South Africa na yeye alikuwa ni mmojawapo.
Naam.
Tuanzie hapo, tunamuona sasa Neo Maema yule ambayo Simba wanamuhitaji.
Yeah. Neo Maema katika kitu ambacho jana alikionyesha, viungo wengi wa Simba wamekuwa wakishindwa kukideliver kama vile ambavyo yeye ametupa picha hiyo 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 jana.
Ndio. Pengine kutoka nafasi ambayo anacheza anacheza na Jean Charles Ahoua.
Charles Ahoua.
Unaona nani anakwenda kuanza namna ambavyo unaona kwa plani ambazo yuko nazo kocha Fadlu Davids, uzuri msimu uliopita tumemshuhudia nini anakitaka katika timu.
Mi naamini kwamba mchezaji mwenye faida kubwa zaidi kwenye timu ndo mchezaji ambaye unatakiwa umpe nafasi kama ni kocha. Kwa maana gani namaanisha? Ukijaribu kumwangalia utofauti wa Charles Ahoua na Neo Maema, kuna vitu vichache fulani hivi wametofautiana. Cha kwanza kwenye sayansi ya michezo tunaita position flexibility, kwamba uwezekano wa yule mchezaji kumtumia kwenye nafasi zaidi ya moja.
Ndio.
Neo Maema unaondoka naye kwenye hili kwamba anaweza kutumika kama namba 10, anaweza kutumika kama winga wa kulia na kushoto. Kwa hiyo unaona Kote anapita.
Kulia na kushoto kote anapita.
Kwa hiyo unaona matumizi ya nafasi mbalimbali uwanjani unaondoka na Neo Maema. Lakini kwa Charles Ahoua ukimweka winga ni sawa na kama timu unaibana namna ambavyo inaweza kushambulia.
Kabisa.
Ana enjoy zaidi kucheza kama kiungo namba 10 ambaye anahitaji mtu mwingine mbunifu wa kutengeneza hizo nafasi, lakini yeye hajihusishi moja kwa moja kwenye kutengeneza nafasi nyingi, lakini yeye anajihusisha zaidi kwenye eneo la mwisho la kumalizia nafasi.
Ndio.
Kwa hiyo huyu mara nyingi kama David Fadlu atatazama kwa jicho jingine, namuona zaidi anaweza akatumika kama second striker.